Asante sana mashabiki zangu wa kituo cha Kenyan Media kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu, ninaomba Mwenyezi Mungu aweze kubariki kazi yenu ambayo mnaifanya, na naomba Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda jamani. Kila siku awaondolee mipango ya muovu shetani na mipango ya wale ambao ni wapanga mipango ya muovu shetani. Unajua kuna watu ambao wanapangia wengine mabaya. So ninaomba Mwenyezi Mungu aweze kuondoa hiyo mipango mibaya. By the time tutakuwa tunapiga kura za mwaka 2027, viongozi ambao wanampigia Rais William Ruto kampeni ya kuchaguliwa tena watakuwa wameumia sana. Magari yao yatakuwa yameumizwa sana. Vioo vitakuwa vimepasuliwa na wengine wao watakuwa na maumivu au majeraha mbalimbali. Ninazungumza nini? Serikali hii imeanza kuwazoelesha wananchi kwamba lazima wawaonge ndiposa wawazungumzie, au baada ya kuweza kuwazungumzia wananchi lazima wawapee token. So itafika kipindi ambacho watakosa kuwapea wananchi pesa na wataona cha mtema kuni. Ninasema nini? Waziri wa elimu Julius Migosi Ogamba wa serikali ya Bwana Ruto, seneta mteule nominated senator ambaye ni Esther Okenyuri mwenye anataka kuja kugombea kiti cha uwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kisii, pamoja na mbunge wa West Mugirango Stephen Mogaka, ukipenda Steve Mogaka, hii leo walipigwa mawe upande wa Nyansabakwa Catholic Kisii County baada ya kutotimiza ahadi ambazo viongozi wa serikali walikuwa wamesema kwamba wananchi wakiitwa wakiwasikiliza viongozi wa serikali lazima wapewe 200 500 ndiposa waende nazo nyumbani. So hawa viongozi watatu walikuwa upande wa Kisii. Sasa wananchi wakaenda pale kama kawaida wapokee pesa. Hawa viongozi wakamaliza kunena wakaondoka bila ya kuweza kuwapea pesa. So wananchi wakapiga mawe magari yao na tena wakaanza kuimba Matiang'i peke yake. Na kuambia by the time tutakuwa tumefika 2027 viongozi wengi watakuwa wameumia.
Matiang'i igoro! Matiang'i igoro! Matiang'i igoro! Matiang'i igoro!
Wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kusapoti hichi kituo cha Kenyan Media. Kuna wale ambao wanaweza wakasema kwamba nimepika maneno yangu. Hapana, jinsi ambavyo naona hapo, huyu mwenye anaitwa Brian Mamboleo Ongere akasema kwamba UDA team slammed while leaving Nyansabakwa Catholic. Ikabidi nikatafuta watu kutoka eneo la Kisii, nikawauliza ni kipi ambacho kiliweza kujiri. Kuniambia kwamba walikuwa wameitwa waende kuwasikiliza hawa viongozi ili video iweze kushikwa, isemekane kwamba viongozi wa serikali wanaenda eneo la Kisii, wanakusanya mkutano na wananchi wanakuja wanawasikiliza. So baada ya hawa viongozi kumaliza mkutano, si wakakataa kufanya kama kawaida, kuwachotea 200 200 au 500 500. Ndio maana wananchi wakakasirika, wakapiga magari zao mawe. Mwenye ama wenye waliweza kuleta hii tabia ya wananchi kutaka pesa ni viongozi wa serikali.
Si hata Rais William Ruto akiandaa kikao Ikulu kuu ya Kenya, Nairobi, akiita wananchi kutoka kaunti mbalimbali waende kumsikiliza, lazima wachotewe zao ndiposa warudi. The same way Rais William Ruto ameweza kupeana pesa kuelekea kwa kikosi chake cha UDA, timu UDA mashinani, ili waende wakusanye wananchi waweke kwenye mkutano hivi, alafu wawahutubie, wawaambie waimbe two term. Wakimaliza kuimba two term, wawachotee pesa zao. Imagine Sylvanus Osoro, mbunge wa South Mugirango, ndiye aliweza kuambia wananchi kwamba viongozi wakikuja hapa waambie wawapee pesa baada ya kuweza kuwazungumzia. Wasiwazungumzie bila ya kuweza kuwapea pesa, waambie wawapee pesa, wako na pesa. Sasa hawa viongozi wakakuja, hawakupeana pesa, wakakimbizwa kwa mawe. Wananchi wamezoea kwamba wanalipwa kisha wanaanza kuimba one term eneo la Kisii. Imagine pesa ambazo wanaongana kwa wananchi ni pesa ambazo zinapaswa kuweza kufanya maendeleo. Sijui kama unanielewa. Hizi hela zingekuwa zinapaswa zipelekwe upande wa maendeleo, lakini serikali imeamua kuweza kununua kura, kununua maoni ya wananchi kwamba wananchi waweze kuwaimbia two term, sijui nini, sijui 10 bila breki, lakini wananchi wamekataa. Wanapewa pesa, wanageuka, wanaimba one term. Na nyote mnajua vizuri eneo hili la Kisii wameamua kumsapoti Matiang'i. Baada ya William Ruto kuona kwamba Matiang'i amepata makaribisho ambayo ni mazuri mwezi wa 5, ameamua kumwaga pesa eneo la Kisii ili kudilute, kuvuruga umaarufu wa Matiang'i. Lakini wananchi wamekaa werevu, wamegundua kwamba zile pesa ambazo zimeletwa ni zao, ni za mlipa ushuru. Wamegundua kwamba zile pesa zilikuwa zinapaswa kuweza kufanyiwa maendeleo. Kutokana na kwamba serikali imekataa kufanya maendeleo, wameamua kuongana pesa, wacha wananchi wachukue pesa zao. Na ndio hii wananchi wameamua kuchukua pesa zao. Wanachukua kisha wanaimba one term. Wanachukua kisha wanaimba Matiang'i au wanaimba Kalonzo. Uchaguzi wa 2027 hautakuwa uchaguzi wa kawaida kama chaguzi zingine ambazo zimepita hapa nyuma. Rais Ruto amejaribu sana kuvuruga muungano wa upinzani, awanunue wengine awapeleke ndani ya serikali, kwa sababu as we speak Ruto hana uungwaji mkono kabisa. Sijui kama unanisikia. Ruto hana uungwaji mkono. So anataka maybe aweze kupata Kalonzo, aweze kupata Eugene, ndiposa wawalete wafuasi ndani ya serikali. Lakini wote wamekataa. Wote wamemgundua William Ruto kuwa ni muongo. Wote wamemgundua kwamba William Ruto amekataliwa. Wamemkataa. Sasa wameamua kutumia pesa. Ndio maana unaona wananchi hawa wanaitisha pesa. Kitambo tufike 2027, viongozi hawa watakuwa wameumizwa zaidi. Wazo lako ni lipi? What advice can you tell President Ruto? Mimi Mr. Eagle Ezra, hata kana kwamba rais asikilizi mtu yeyote, endapo kuna watu ambao wa karibu na yeye wananisikiliza, mwambie tu akae State House, afanye awe akipangia maendeleo kutoka pale, na hakuna haja aweza kuwaita wananchi. Afanye kazi kama anataka kuja kuchaguliwa 2027, afanye kazi mpaka wananchi waridhike, kwa sababu amebaki na miaka miwili. Hii miaka miwili inatosha aweza kufanya kazi. Afanye kazi kabisa. By the time tutakuwa tunaenda katika uchaguzi wa mwaka 2027, maybe kama angekuwa amefanya kazi itakuwa imeonekana na wananchi wataridhika, maybe waseme kwamba okay, huyu mtu amefanya kazi, wacha tumuongezee hii miaka mingine. Lakini ikiwa ataendelea kuwaonga wananchi, ikiwa ataendelea kutumia pesa za wananchi vibaya, pesa za e-Citizen, pesa za SHA vibaya, trust me, trust me, Wananchi wataendelea kuimba one term na President Ruto hatakuwa na mahala pa kujificha. Atafukuzwa nyumbani jinsi ambavyo rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameweza kufukuzwa. Sijui unaweza ukamshauri lipi Rais William Ruto?